High. You spread my wings and fly me to the sky. I feel so.
Assalamu alaikum. A very good morning to you. You are okay? You look tired. No, you are not tired. Okay, so we come from WIPAHS, which is a charity organization trying to empower people so that they can earn their bread with dignity. Okay? So we have a huge campus, which is called Waliul Asr Education Center. We have from daycare to nursery to primary to secondary to A-levels to postgraduates. Okay? And now we have got nursing, pharmacy, teachers training, radiology, and journalism, 5 strands. So we are adding more postgraduates and degrees, inshallah, very soon. What brings me here is actually we are brothers because we all are on the same mission. Okay? The mission to empower women so that they can earn their bread with dignity. Okay? So when you see your teachers working so hard, appreciate and learn, because they are here only to make sure that you have better future. So sometimes they are wakali, sometimes wana upendo, but this is because they love you. They leave everything, they want to make your life better. Okay? So be appreciative. This is an opportunity. How many children do you see on the streets? They want to go to school, there's no way they can go, isn't it? You have got not a school but a family here. You live here, you are together, you eat together, you plan things together, so it's a family, isn't it? Yeah? So appreciate it. Say Alhamdulillah, because it's a blessing from Almighty. In Tanzania, I don't know how many students are on the streets and they can't afford the education, or there is no, the parents don't know where to send them. So you are among the lucky few ones who have been blessed. And I loved your school. It's very nice ambience, very nice atmosphere, dedicated teachers. So appreciate that. Make sure you spend most of your time learning, learning, learning. But learning is not only secular education. We should have good akhlaq, isn't it? So Islamic religious education is very important because Quran is the guide. We have to follow what Almighty wants out of us, isn't it?
Yes.
Yeah? So accept what you are getting, learn and move forward. We have brought you some little gifts for you for the holy month, so you can have good times, inshallah. And I've loved the place, so I'll be coming to visit. And inshallah, once some of you finish Form 4, others when you finish Form 6, you are welcome to Waliul Asr, which is in Kibaha.
رمضان رمضان ليتك دوما قريب. رمضان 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 يا حبيب. رمضان رمضان ليتك دوما قريب، ليتك دوما قريب.
Naomba kila mtu aendelee kusoma kwa sababu elimu haina mwisho. Mtume akasema, si ndio? Elimu haina mwisho. Lakini kwa ambao labda wakumaliza form 4 na wakitaka kuchukua kozi ndogo ndogo, kama hawatotaka kuendelea na A levels ambayo wengi wanasema ni inawezekana, mwingine anasema mimi nataka nirudi nyumbani kwa sababu kutokana na mazingira ya nyumbani labda wanakuhitaji haraka, au waanze kujimudu, waanze kusaidia familia, sijui. Tuna postgraduates, kwa hiyo tuna kozi tano mpaka sasa hivi. Tuna kozi ya ukunga ambayo ni nursing na midwifery, tuna journalism, tuna teachers training kwa wanaopenda kuwa walimu, tuna pharmacology kwa hiyo wanaotaka kuwa wanafamasia, na tuna radiology inajihusisha na nishati, si ndio? Kwa hiyo hizo kozi tano tunazo pale, na bahati nzuri mazingira yetu ni kama ya kwenu. Ni shule ya Kiislamu, tunakuwa na hijab, tuna dorms tunaishi pale, na kuna postgraduates ziko pale. Sawa jamani? Na kama shule hii inaowasaidia na sisi pale Tuko tunawaunga mkono na sasa hasa hasa mkitoka hapa itabidi tuunge mkono zaidi. Ni mara yangu ya kwanza kutembelea hii shule, lakini kweli nimefarijishwa. Kwa hiyo tutaangalia jinsi ya kufanya iwe rahisi kwenu, kama mnataka kuendelea katika postgraduate, na kama kuna discounts na subsidies zinazotoka tutajaribu kuhakikisha mmezipata. Sawa jamani? Sawa. Lakini lengo ni kwamba kwanza tusome tumalize, whether ni form 2. Unajua mwingine afikiri form 2, mi form 4 hapana, every result is important. Sawa? Kwa sababu umepewa fursa, lazima Mungu atakuuliza ile fursa umeitumiaje. Kwa hiyo kama umepewa fursa, hakikisha nguvu za walimu hazipotei, mnaendelea vizuri, alafu mkimaliza, kwa wanaotaka kuendelea tunawakaribisha pale Kibaha. Tuko Kibaha mpakani, karibu na Medwell Hospitali. Tuna project mbalimbali, tunachimba visima, tuna hospitali, tuna elimu, tunajenga low cost housing, tunasaidia microfinance. Yeah, kwa hiyo tuna idara mbalimbali.
حبيب رمضان رمضان ليتك
Asante kwa kuja kutembelea shule yetu, karibu tena.
Asante.
Asante pia kwa kila kitu umetuona sisi katika shule yetu, na tunakuahidi kuwa tutasoma.
Asante.
حبيب رمضان رمضان ليتك دوما.